Habari msikilizaji, mfanyabiashara na muuzaji, karibu kwenye kipindi chetu kizuri cha mafunzo ya biashara, kipindi ambacho kinakupatia wewe mafunzo bora ya kuwezesha kuanzisha, kujenga na kukuza biashara yenye mafanikio makubwa. Uko nami kocha Dr. Makirita Amani ambaye ni mwandishi wa vitabu, mshauri wa biashara na mkufunzi wa mauzo, na nikukaribisha sana kwenye somo letu la leo ambalo linahusu sumaku ya kunasa wateja kwa vitu vinavyojenga thamani. Tuko kwenye mwendelezo wa masomo ya sumaku ya kunasa wateja ambayo tumeona ni kuchagua bidhaa au huduma moja ambayo unaisukuma sana kwa wateja wengi ili waweze kupata tamaa, wasukumwe kuchukua hatua na kuipata. Lengo ni kuhakikisha kwamba watu wanajua uwepo wa biashara yako, wanajua uwepo wa bidhaa ile, lakini pia ile bidhaa au huduma ambayo umeitoa kwa ofa inawafanya waondoke kwenye ule mkwamo wa au ule ugumu wa kufanya maamuzi ya kununua. Niwakumbushe kabla tujaendelea, changamoto kubwa za biashara zote ni mbili. Moja, biashara hazina wateja wa kutosha. Mbili, wateja waliopo kwenye biashara hawana thamani, hawaileti mauzo makubwa au mapato makubwa kadiri biashara inavyoweza kupata. Na lengo la mafunzo hayo tunakwenda nayo ni kutatua matatizo hayo makubwa mawili, kuhakikisha tunapata wateja wengi sana, na wale wateja wanakuwa na thamani kubwa kwenye biashara, wanaleta mapato ambayo ni makubwa sana. Ukikaa na masomo haya ukayasikiza kwa kina, ukajifunza na kuyafanyia kazi, kitu ambacho naweza kuhakikishia ni kwamba biashara yako itapata mafanikio makubwa zaidi. Na kuendelea kupata huduma nyingine ambazo tunazitoa za mafunzo, ushauri na vitabu, usite kuwasiliana nasi kwa namba 0717 39 62 53, 0717 39 62 53, na tutaendelea kushirikiana kwa karibu zaidi. Basi tukaribisha kwenye somo la leo ambalo ni vitu vinavyojenga thamani kwa mteja. Kwenye masomo mengine yaliyopita tuliona tofauti iliyopo kati ya bei na thamani. Na pale ambapo mteja anasema bei ni kubwa, maana yake anachosema ni kwamba gharama ninayolipa ni kubwa kuliko manufaa ninayoyapata. Ni hivyo tiko. Anasema kwamba yaani nakupa hela nyingi alafu napata kitu hichi kidogo kiasi hicho. Ndio maana ya mteja kusema bei yako ni kubwa au kutaka punguzo. Na kwetu sisi basi, kwa sababu tuko kwenye kunasa wateja, tunachotaka sisi ni wateja waone kwamba wanapata kitu kama bure. Yeye anashangaa, yaani kwa bei hii napata vitu vyote hivyo. Naambia ndio, utapata hivyo vitu, na karibu ufanye biashara, usichelewe na ukakosa hivi vitu ambavyo ungeweza kuvipata. Kwa hiyo basi tukienda kwenye somo hili sasa, tunaenda kuangalia kuna vitu vinne ambavyo vinawafanya wateja waone wanapata thamani kubwa. Kwa sababu kingine kikubwa ambacho nakisisitiza hapa ni kwamba ni wateja waone kimtazamo wao kwamba wanapata thamani ambayo ni kubwa zaidi. Si lazima kwamba thamani kweli kwa uhalisia, inaweza kuwa hata ina gharama kubwa kwa ziada, lakini kwa wateja kimtazamo wao wanaona wanapata thamani kubwa zaidi. Na kwenye biashara tunasema kitu kimoja, mteja kwa mtazamo wake mara zote huwa yuko sahihi. Sawa. Kwa mtazamo wake, kwa akiona anapata thamani kubwa yuko sahihi, na akiona anapata thamani ndogo pia, hata kama anaingia gharama kiasi gani, yuko sahihi. Anasema, mimi nimeingia gharama kubwa, kwa mteja anaona kwamba hapati thamani. Yuko sahihi kwa mtazamo wake, yuko sahihi kuona kwamba hapati thamani kubwa kama alivyotegemea. Sasa basi tuende kwenye kitu cha kwanza ambacho kinachangia mteja kuona thamani kubwa zaidi, na kitu hicho ni matokeo ambayo mteja anataka kupata, au kwa maneno mengine ndoto kubwa ambazo mteja anazo. Ni matokeo gani huyu mteja anataka kuyapata?
Sasa nimekuwa nasema hili na nataka nilirudie hapa ulielewe vizuri na utaendelea kulikumbuka mara zote unapodili na wateja. Wateja wananunua kwa sababu zao binafsi na sio sababu yako wewe. Wateja hawanunui kwa sababu unauza. Wateja wananunua kwa sababu kuna kitu wanakitaka. Sasa tunasema si binadamu kwa asili ni wa binafsi, tunaangalia napata nini hapa, nakwenda kupata. Ndio swali la kwanza la mteja, napata nini hapa? Sio na mnufaishaje au muuzaji, mimi napata nini hapa? Ndio maana wakati mwingine mtu anasema kwamba inakuwaje mtu anaenda kulipia starehe kwa gharama kubwa au anasa kwa gharama kubwa, lakini hanunui kwa watu wenye uhitaji. Kuna kitu mtu anakipata kwenye hiyo starehe anayolipia ambacho hakipati kwa huyo mwenye uhitaji. Unaweza ukawa unalala njaa, huna hela ya kula kabisa leo, au unadaiwa kodi ya nyumba, au unadaiwa ada ya watoto shuleni, na una bidhaa ukasema basi mteja si mteja angenunua tu, amenisaidie mimi nimpeleke nikalipe ada nikalipe kodi. Huyo mteja hajali sana kuhusu wewe, maisha yako wewe, kwamba huna kodi, huna ada, huna nini, hayamuhusu yeye. Yeye anaangalia anapataje kile anachokitaka. Kwa hiyo wajibu wa kwanza wetu sisi wafanyabiashara na wauzaji ni kuhakikisha kwamba tunajua nini mteja anachokitaka. Na huwa tunasema pia kwenye maisha utapata unachokitaka kama utasaidia watu kupata kile wanachokitaka. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ya kutoa thamani ni kujua matokeo ambayo mteja anategemea kuyapata, kujua ndoto ambazo mteja anazo kwenye lile eneo ambalo unalifanyia kazi au unauza. Na hapa ndipo ambapo wengi wanakwama, kwa sababu wengi wanauza kwa kwamba huyu mteja anataka, inabidi tu anunue. Au wakati mwingine watu wanauza kwa kutia, tunasema kwa kutia huruma, basi niungishe na mimi, nisaidie basi ununue, ukinunua utakuwa umetenda baraka na mengine mengi. Kuna wateja wanaweza wakanunua kwa hizo kauli na huo mtazamo, lakini huwa wanakuwa sio wateja wazuri sana na manufaa unayopata yanakuwa sio makubwa sana. Kwa hiyo anza kwa kuangalia mteja anataka kufika wapi, mteja anataka kwenda, kwa sababu kila mteja kuna mahali ananunua kile kitu, sio kwa sababu ya kitu, sababu kuna kitu anataka, kuna matokeo anayataka. Je, ni matokeo gani ambayo mteja anayataka? Halafu wewe kwa kununua kile ambacho anakiuza anafikiaje yale matokeo? Hilo ni muhimu sana, hilo ni muhimu sana na lazima ulisisitize mara zote, kwa sababu unapozungumza na mteja usizungumze kuhusiana na kile unachokiuza, zungumza kuhusiana na matokeo ambayo anakwenda kuyapata. Kwa sababu watu wengi wanasema kwamba hii bidhaa yetu ni namba moja sokoni, inakubalika sana, inawazidi washindani kwa hili na lile. Hakuna mteja ambaye amekosa usingizi kwa sababu ya bidhaa yako, hajajua bidhaa yako ni namba moja sokoni. Mteja anakosa usingizi kwa mambo yake binafsi ambayo ndo anataka kuyatatua. Kama mtu anaumwa jino usiku, atakosa usingizi wa kuumwa jino kwa sababu jino linauma sana. Akiamka asubuhi, cha kwanza nataka nipe dawa ambayo itaondoa haya maumivu ya jino kwanza. Hata jali sana sijui ni dawa gani, sijui ni nini, namba moja sokoni na ina nini ndani yake. Bwana, hii dawa inaondoa maumivu, ndio na nipe. Kwa hiyo tukizungumza kwa eneo hilo la maumivu kwamba wewe una maumivu ya jino na mimi ninao dawa wa kuondoa maumivu, hii hapa, moja kwa moja tunakuwa tumetatua tatizo la mteja na kumwona kwamba anapata thamani ambayo ni kubwa. Kwa hiyo tuzungumze kwa mahitaji ya wateja, tuzungumze ile ndoto ambayo anataka kufika wapi, anataka kupata fedha zaidi, anataka kupata kuwa na afya bora, anataka kuwa na mahusiano mazuri, anataka kuwa na muonekano mzuri, anataka kuheshimika, anapenda, kwa sababu mahitaji ya watu ni yale yale, sio huwa hayatofautiani sana. Sawa. Kwa hiyo tukizingatia hayo itatusaidia sana kuweza kutengeneza thamani ambayo inawanasa wote. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo ni manufaa, matokeo ambayo anataka kuyapata au ndoto kubwa walizonazo, ambako wajibu wako ni kuzungumza kwa kile ambacho mteja anataka kupata. Kitu cha pili katika vitu vinne vya kujenga thamani ni uwezekano wa kupata matokeo hayo au kufikia ndoto hizo. Uwezekano wa kuweza kupata matokeo au kufikia hizo ndoto. Sasa kuna wafanyabiashara wengi huwa wanazungumza na wateja kuhusiana na kupata matokeo, Hii itakupa matokeo, hii itakufanya hivi, hii itakupunguzia uzito, hii itakufanya muonekano mzuri, itakuongezea kipato, itakuokoa gharama na mengine mengi. Lakini bado wateja huwa wanakuwa na wasiwasi. Sema, kweli mbona kila mfanyabiashara anasema hivyo? Mbona kila mtu ashaniahidi hivyo na sijawahi kupata hiyo kitu? Kwa sababu wateja wameshadanganywa sana, wamedanganywa mno kiasi kwamba hawana tena imani na hizi kauli ambazo wanazisikia kutoka kwa wafanya biashara au watu wengine wanaoahidi. Wameahidiwa mengi, lakini yaliyotimia ni machache. Kwa hiyo basi, ili kuhakikisha kwamba tunawapa wateja thamani wanayoiona na wanashawishika kuchukua hatua ya kunasa kwenye sumaku yetu ambayo tumeiandaa, tunapaswa kuwaonyesha uwezekano wa wao kufikia au kupata kile wanachokitaka. Tunaweza kuonyesha, tuwape uhakika, tuonyeshe kwa kwamba utafikia. Sikuambii tu kwa maneno, bali nakuhakikisha na kuonyesha kwamba unaweza kupata hayo matokeo unayotaka kuyapata. Na hapa ndipo muhimu sana ambako watu wengi huwa wanakwama. Wafanyabiashara wengi huwa wanakwama, kwa hiyo wateja wanaishia kusikia, wanabaki na wasiwasi, wanasema ngoja nione wengine kwanza wakipata matokeo, subiri nitakutafuta baadaye. Lakini tukumbuke lengo letu sisi kwenye kuwanasa wateja ni kuwafanya wachukue hatua mara moja, wasubiri. Ni kuwafanya wachukue hatua mara moja, wasubiri, kwa sababu wakishasubiri tunakwama. Nataka mara moja sema, hii thamani naichukua, hii thamani naichukua. Sasa tunawezaje kuwaonyesha watu uwezekano wa kupata matokeo wanayopata? Kuna njia nyingi sana, lakini leo hii nataka nikupe njia mbili ambazo zinafanya kazi kwa uhakika. Njia ya kwanza ni kwamba wateja uhakika, labda kama haitafanya kazi utarudisha gharama ambazo umeingia, au utarudisha. Kama haitakupa matokeo hautalipia chochote, au utakuwa umeipata bure kabisa. Kama yaani unafahamu mteja kwamba sina cha kupoteza. Sasa sina cha kupoteza hapa, naona kwamba basi kwa sababu sina cha kupoteza, uhakika umewekwa pale na anaona anakwenda kupata matokeo ambayo alikuwa anategemea kuyapata. Hiyo ni njia moja kwenye kuwapa wateja, kuwapa uwezekano wa kupata kile ambacho umewaahidi. Njia ya pili ni kutumia shuhuda, shuhuda za watu ambao tayari wamepata yale matokeo ambao unamwahidi mteja atayapata. Sasa wasemaga hivi, ukielezea sifa zako mwenyewe watu wanaweza kusema kwamba unajigamba, unajisifia, unajikweza na mengine mengi. Lakini wengine wakieleza sifa zako watu wanasema kama wengine wanamsemea huyu mtu, ina maana kuna kitu ambacho anacho. Kwa hiyo unafanya sasa, wajibu wako wewe kama muuzaji ni kuwa na shuhuda za watu wengine ambao wamepata matokeo kupitia kile ambacho unamshawishi mteja akichukue kwa sasa. Na kama kwenye biashara unahitaji uwe na hizi shuhuda nyingi sana. Angalia wateja wako wazuri ambao walinunua hicho ambacho wanakiuza na wakapata matokeo ambao unaahidi wateja watayapata. Watoe shuhuda zao. Sasa na zile shuhuda unazitumia kuwashawishi wengine nao wakubali kununua. Watu wakiona kwamba mwingine naye kapata, kumbe unaye amepata matokeo, basi hata mimi nitapata matokeo. Sisi tunaelewana vizuri hapo? Na njia nzuri ya kutumia shuhuda ni kwa moja, wale ambao walikuwa na wasiwasi wakachukua hatua na wakapata matokeo. Kama mtu ambaye alikuwa na wasiwasi wa bei, lakini baada ya kulipia akapata thamani kubwa kuliko ambavyo alitegemea. Kwa mtu kama akisema kwamba mimi nilivyosikia habari ya hii kitu nidhani bei yake ni kubwa sana, lakini baada ya kulipia nilipata thamani ambayo ni kubwa kuliko nilivyotegemea. Ushuhuda wa aina hii utawafanya wengine wote walikuwa na kwama kwa sababu ya bei kusema na mimi nipate hicho kitu sababu kina manufaa kwangu. Kwa hiyo hiyo ni njia muhimu sana ya kuweza kufanyia kazi ili kuwapa wateja waone wanaweza kufikia kile ambacho wanakifikia. Na hizi shuhuda zikawa za njia mbalimbali. Inaweza kuwa njia ya maandishi, mteja akaandika, inaweza kuwa njia ya sauti, mteja akarekodi sauti, inaweza kuwa ni njia ya video, mteja akarekodi video, au ikawa njia ya moja kwa moja. Kwa mfano, mteja anamjua mtu mwingine ambaye ameshapata matokeo, anambia ongea na fulani au jirani yako au mwenzako fulani alipata, ametumia, amepata matokeo. Ukitumia ushuhuda mteja ambaye anamjua, mtu ambaye anamjua, fulani anamjua mimi, naye alinunua kwako akapata matokeo, moja kwa moja mteja anaamini na kuweza kuona kwamba anapata thamani ambayo ni kubwa zaidi. Kwa hiyo jambo la pili muhimu katika mambo manne ya kuwaonyesha wateja waweza kupata thamani na ofa yetu ikaweza kukubalika na tukanasa wateja. Niwakumbushe uko na mimi kocha Dr. Makirita Amani, mwandishi wa vitabu, mshauri wa biashara na mkufunzi wa mauzo. Tunatoa mafunzo na ushauri bora kabisa wa kuweza kujenga na kukuza biashara. Na kupata huduma zetu tuwasiliane kwa namba 0717 39 62 53, 0717 39 62 53, na unaweza kupata vitu vizuri kabisa. Basi tukirejea kwenye somo letu la leo ambako tunaangalia vitu vinavyojenga thamani kwa mteja ili kujenga thamani kwa kunasa wateja. Tumeona vitu viwili, vya kwanza ambavyo ni matokeo ambayo mteja atakwenda kuyapata na uwezekano wa kupata matokeo hayo. Tunamalizia vitu viwili vilivyobakia. Kitu cha tatu ni muda unaohitajika kuleta matokeo, au muda ambao itamchukua mteja kuweza kupata matokeo. Sasa basi, tunaishi kwenye zama ambazo muda umekuwa kitu adimu sana. Kuna kauli maarufu huko mtaani inasema, mambo ni mengi, muda ni mchache. Hii tunaijua kabisa. Na hii unahitaji hata kumwambia mtu, wewe fikiria mambo ambayo unataka kufanya kwenye siku yako ni mangapi, halafu linganisha na muda ambao unao kwenye siku yako ni muda kiasi gani. Tuna mambo mengi sana ya kufanya wakati muda wetu una ukomo. Kila mmoja wetu ana masaa 24 kwa siku, na hayupo hata mmoja anaweza kuongeza hata sekunde moja kwenye siku yake. Kwa hiyo basi, kinachowapa watu msukumo wa kuona kwamba wanapata thamani kubwa sana ni pale ambako muda unaohitajika kwa wao kupata matokeo ni muda mdogo. Na hapa ndipo ambapo tunaona kwa nini baadhi ya vitu huwa watu wanavichukua, wanavithamini, wanavilipia gharama kubwa kuliko vitu vingine. Pale ambapo mtu anaona kwamba nitachukua muda mfupi kupata matokeo. Sio vizuri hapo? Mtu anachukua muda mrefu kupata matokeo, ana hichi ni cha thamani ya chini. Lakini kwa anapata muda mfupi, achukua muda mfupi kupata matokeo, anaokoa muda, gharama, yuko tayari kulipa gharama ambayo ni kubwa. Hata kwenye njia hata usafiri. Kuenda mahali kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine. Ukienda kutembea kwa mguu unaweza usilipe fedha yoyote, lakini utachukua muda mrefu. Unaweza kuchukua siku nzima kwa mfano, au wiki nzima. Ukasema wacha niende kwa basi labda, au usafiri wa gari au treni, itachukua siku nzima, gharama yake itakuwa kubwa sana. Ukasema wacha niende kwa ndege, unaweza kuchukua saa moja, lakini gharama yake ni kubwa. Kwa hiyo tunajifunza hapo nini? Kwamba chochote ambacho kinachukua muda mfupi kupata matokeo kina thamani kubwa kuliko ambacho kinachukua muda mrefu kupata matokeo. Na kwa sababu muda ni mchache na mambo ya kufanya ni mengi, eneo la muda lina thamani kubwa zaidi. Yaani zamani watu walikuwa wanafanya maamuzi sana kwa kutumia rahisi, bei rahisi, ile kwamba ni cheap, ni bei rahisi. Lakini kwa sasa watu wanafanya maamuzi kwa kutumia muda, napata kwa haraka kiasi gani. Yaani anataka amelipia, amepata matokeo. Hataki sana kusubiri kwamba nisubiri si mpaka muda gani ufike na nini. Hapana, mtu atajali anataka kwamba nataka matokeo haraka. Yaani watu wanasema kwamba ni biashara, mtu amekujua leo lakini anataka matokeo ameyapata jana. Kwa sababu ni biashara, adui yako wa kwanza sio hata mshindani wako, ni muda wako wa kumpa mteja wako matokeo. Na hapa pia panahitaji sasa kazi ya kufanya, kwa sababu kuna kama tunavyojifunza vitu vingi kuhusu wateja, jamani, ni mtazamo. Sasa mtazamo gani mteja anakuwa nao kwenye swala la muda? Sasa kwenye biashara yako inaweza isiwe kama ni muda, inaweza kama kitu unachofanya lazima kichukue baadhi muda fulani, kwa mfano kupata matokeo. Lakini je, mteja ana mtazamo gani kuhusu muda? Anaona anapoteza muda au anaona muda unakwenda? Hapa ni muhimu kwa sababu unaweza kufanya baadhi ya vitu vya mteja aone kwamba hapotezi muda. Na moja ya njia hizo, moja ni kuanza kumpa matokeo ya awali. Kwa mfano, labda matokeo makubwa itachukua muda, labda miezi kupata. Lakini mtu anapoanza kuchukua hatua leo, kipi cha tofauti ambacho anakiona leo? Kama mtu anaona tofauti leo na alivyokuwa kabla ya kuchukua hatua, anaanza kuona hai kitu cha thamani, kwa sababu nimeanza kupata matokeo kabla hata sijachukua muda mrefu. Sio lazima matokeo ambayo ni makubwa, lakini yawe ambayo ni Aone tofauti kabisa, mwanzo nilikuwa hivi, sasa hivi niko hivi. Hilo ni muhimu sana. Kingine ni kuondoa ile hali ya mfano mteja kuona kwamba anapoteza muda. Kwa mfano kwenye huduma nyingi, watu wanapoteza muda pale ambako wanakuwa hawana cha kufanya. Kwa mfano mtu labda amekaa, ameenda kwenye huduma fulani labda ambayo anasubiri kwenye foleni, labda ni benki, ni hospitali, popote pale. Ukiwa umekaa huna chochote cha kufanya, labda utaona kama muda, mbona muda hauendi kabisa. Lakini kwenye huduma hiyo ukakuta umewekewa TV pale, umewekewa vitu gani, yani wakati unaangalia TV, unaangalia mchezo mzuri, unashangaa umeshapata huduma, nitamani ningeendelea kuangalia. Sio, unaelewa vizuri hapo? Kwa hiyo unaweza kama umesubiri dakika 5, lakini dakika 5 ambazo unaweza kufanya unaona ni ndefu sana, lakini dakika 5 kama unaangalia kitu kizuri kwenye TV, ile dhana ya muda inapotea. Kwa hiyo kwenye biashara yako angalia ni namna gani ambavyo unaifuta dhana ya kupoteza muda kwa wateja. Namna gani wateja waone wanapata matokeo ya haraka. Kwamba amenunua tu kwanza ameanza kuona kwamba yuko tofauti. Ameanza kutumia, ameanza kupata matokeo. Zungumzia zaidi muda kwa kupata matokeo. Na kadiri mteja anavyoona anapata matokeo ya haraka, ndivyo ambavyo anakithamini kitu zaidi na zaidi. Kwa hiyo uzingatie sana hili kwa sababu lina nguvu ya kuwafanya wateja waone wanapata thamani kubwa na kuwa tayari kuchukua hatua. Hilo ni jambo la kitu cha tatu katika kujenga thamani kwa mteja. Kitu cha nne ni juhudi ambazo mteja anapaswa kuweka. Kitu cha nne katika kujenga thamani kwa mteja ili kumshawishi achukue hatua ni juhudi ambazo mteja anapaswa kuweka au vile ambavyo anatakiwa kuviacha. Yaani ile kitu ambacho inabidi akifanye yeye kama yeye. Mara nyingi wateja wanataka akilipia matokeo yatokee bila yeye kufanya kazi yoyote. Watu ni wavivu, ndio maana wanalipia baadhi ya vitu. Sasa ikionekana kwamba kile unachomuuzia kinamtaka yeye afanye kazi zaidi, yani awe na ujuzi, aweke juhudi, achoke, wengi wanaona kwamba sasa nalipa ya nini sasa wakati kazi kubwa naifanya mimi mwenyewe. Kwa hiyo wajibu wako kama muuzaji unaonyesha mteja kwamba wewe ukishalipia inarahisisha wewe kupata matokeo. Uhitaji tena kuweka kazi kubwa tena. Uhitaji uweke juhudi kubwa, uchoke, utenge muda wako, ukose, uache baadhi ya vitu ambavyo unavipenda ili uweze kupata matokeo. Ni wewe umelipia, unapata matokeo. Sio, unaona vizuri hapo sana eh? Unachokiuza hata kama kinahitaji mtu aweke juhudi, muonyeshe kwamba ni kwa namna gani ambavyo inamuokolea yeye muda, inamuokolea yeye nguvu, inamfanya hata kama hana uelewa. Mtu anaweza akawa anakwama kuchukua hatua kwa sababu anapiga hesabu, hichi kitu mimi sikielewi. Mimi ni mzito kuelewa vitu, ni mzito kuchukua hatua, sinaga, anakuwa na sababu chungu zinazomzuia. Wewe ukimwonyesha kwamba wewe unahitaji kujua chochote, unahitaji kuweka juhudi yoyote, ni wewe ukishalipia matokeo unaanza kuyapata bila wewe kusumbuka. Hilo linamfanya mteja aone kwamba anapata thamani kubwa kuliko pale ambako inabidi afanye kazi yeye moja kwa moja. Na huduma nyingi ukizilinganisha ambazo zina thamani kubwa na ambazo zina bei kubwa na bei ndogo, zinahusisha sana, je, mteja anafanya nini? Tukirudi mfano wetu wa kusafiri, mteja atakapotembea kwa miguu yeye peke yake kwenda sehemu fulani ambayo itamchukua hata siku 3, atachoka sana, atatumia nguvu za mwili wake, atatumia, itabidi abebe, anywe maji mengi na chakula kingi, itamuingia gharama. Atakaposafiri kwa basi kwa siku nzima pia itamchosha, hawezi kufanya kazi nyingine. Atakaa kwenye basi siku nzima, hawezi kufanya shughuli zake nyingine, atachoka, ataingia gharama ya chakula, mengi na mengi. Lakini akiwa kwenye ndege kwa saa moja, haimpotezei yeye kufanya vitu vyake vingine ambavyo alikuwa anataka kuvifanya. Atafanya shughuli zake nyingine kama ambavyo alikuwa amepanga kuweza kufanya. Kwa hiyo wajibu wako ni kuonyesha mteja kwamba huhitaji kuingia juhudi zote kupata matokeo. Ukishalipia utapata matokeo ambayo ni mazuri kwa sababu tayari inafanya kazi bila wewe kuhusika kufanya kazi ambayo ni kubwa zaidi. Kwa hiyo hayo ndio mambo manne ya kufanyia kazi kwenye kujenga thamani kwa mteja ili kumsukuma kununua. Kumbuka somo letu kuu ni sumaku ya kuwanasa wateja ili kuendelea kuwahudumia kwa muda mrefu zaidi. Na mambo haya manne tulijifunza ambao ni ndoto ambazo pia anazo matokeo ambayo anataka kuyapata, uwezekano wa kupata matokeo hayo, muda unaohitajika na juhudi anazopaswa kuweka, yanamfanya mteja aweze kusukuma kuchukua hatua. Sasa basi, ili mteja aone thamani ni kubwa achukue hatua. Moja, waonyeshe kwamba inawapa matokeo makubwa au ndoto ambazo wanazo, na pia uonyeshe kwamba wana uhakika au uwezekano wa kupata ni mkubwa zaidi. Alafu Punguza muda wa wao kupata matokeo na punguza juhudi ambazo wanapaswa kuziweka. Kwa hiyo vitu viwili vya kwanza, matokeo na uwezekano viongeze, na vitu viwili vya mwisho, muda na juhudi vipunguze, na wateja watakuwa na msukumo wa kuchukua hatua mara moja na kupata ofa yako. Kumbuka, wataka wateja wachukue hatua waweze kununua, wanase kwenye mfumo wako na uendelee kufuatilia kwa muda mrefu zaidi, na hilo litakupatia wateja wengi na kutatua changamoto ya biashara ambayo ni kukosa wateja na kukosa mauzo ya kutosha. Umekuwa nami kocha Dr. Makirita Amani, mwandishi, mshauri wa biashara na mkufunzi wa mauzo. Kupata huduma ambazo tunazitoa za mafunzo, vitabu vizuri vya biashara na ushauri, tuwasiliane kwa namba 0717 39 62 53, 0717 39 62 53, na utaweza kufanya kazi kwa pamoja na biashara yako ikafanikiwa sana. Asante na kutakie wakati mwema.